Ni ripoti za kutokea mkoani Singida ambapo watu wanajiandaa na mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho. Ni katika dimba la CCM Liti hapo ambapo mtanange huo utapigwa kuanzia mishale ya saa 10 alasiri. Sasa nipo na ndugu yangu Hassani mzee wa Mlete Mzungu ambaye amesafiri kutoka Dar es Salaam kuja mkoani Singida kwa ajili ya kuifuata Simba yake. Bwana Hassani, kwema?
Kwema, mambo yako safi, mambo tuko shega kama unavyoona tumeshawasili Singida.
Mambo anasemaje? Singida ni nyumbani pia kwa Simba.
Ni nyumbani kwa Simba, sio nyumbani kwa Simba. Kuna majungu mengi, lakini sisi tunasema hapa sio nyumbani. Hapa sehemu yenye majungu mengi, lakini tuna uhakika kabisa pointi tatu tutazipata.
Bwana, barabara zote zimefungwa na jezi za Simba Sports Club, lakini pia jezi za watani zenu Yanga, kwa maana wafanyabiashara wamekuwa ni wengi kweli kweli. Fursa kama hii watu wa Singida unawaambia nini?
Fursa kama hiyo waje wanunue jezi za Yanga zipo, za Simba zipo, za Singida tu ndo sizioni hapa, sababu tayari wamesha kula nyoya.
Ipo moja ile.
Inapepea moja sasa, bendera nyingi, afu hata hii ya Simba unaona inapepea hapa. Yaani ishara ya Simba kupepea hivi ni ushindi. Sababu ukishaona hata jezi za Yanga zimezagazagaa humu wakati mechi sio ya kwao, ujue kuna ulakini fulani, sababu huyu ni ndugu yao. Kwa hiyo wengi wametokea mjini Dodoma wamekuja huku. Sasa sisi kesho tunapiga Yanga, ndugu yake Yanga na Singida, wote tunapiga. Yeah.
Maumivu yataenda kwa watu watatu.
Kwa watu watatu pamoja na washabiki wao watakuwa watu wanne. Sababu sisi tumejipanga, wachezaji wetu wana morali, wanahitaji mechi. Unajua safari hii tumeingiza maingizo mapya. Kwa hiyo wale waliokuja kuitumikia Simba, kila mtu akipangwa na kocha huwa mechi anaitaka. Wowote utakaomuingiza anaitaka mechi, wowote utakaomtoa anaitaka mechi. Sisi iishe paka iishe. Usije ukategemea eti Simba dakika 90 zimefika ndio ngoma imeisha. Hapana. Wewe ukiongozwa dakika 6 dakika 7 ujue unafungwa tu. Moto ni ule ule. Alafu tukimaliza kocha wetu huwa anawafanyisha mazoezi tena dakika 30 mbele. Kwa hiyo tuna uwezo wa kucheza Simba dakika 160. Kwa hiyo hapa Singida kesho kilichomkuta Kagera ndo anakikuta yeye hapa.
Singida hii. Bwana, tuzungumzie wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye ligi kuu, kwa maana Simba yupo Jean Charles Ahoua ambaye amehusika kwenye mabao 11 mpaka hivi sasa, lakini pia Singida yupo kinara wa mabao kwa maana Elvis Rupia. Uwepo wa nyota hao kwanza unawaambia nini mashabiki ambao watakosa mchezo wa kesho?
Waje wasikose mchezo wa kesho, waje waone. Ahoua yupo, Rupia yupo. Kesho ni nani ya kuja kuona ni nani zaidi kwamba ni mtaalamu wa kufunga magoli. Lakini mimi nakwambia kesho Ahoua anawatengeneza tena hapa. Ahoua anawatengeneza tena. Swala ni kijana mdogo, anajua kupiga penati, anajua kutafuta kupiga faulu, anajua kutafuta mpira kumpa nani afunge. Rupia yeye ni yule mpira mpe tuondoke, akafunge. Yaani sio mtu wa kuleta yale matukio. Kwa hiyo yeye wanajua tu mshambuliaji wao huyu. Lakini Ahoua yeye anajua kutafuta na kutoa, anajua kupiga penati hivyo. Kwa hiyo kesho huyo huyo Ahoua anawafunga.
Sawa bwana, Singida wamekuwa wakitengeneza mashambulizi yao kupitia katikati, lakini Simba nguvu yenu kubwa imekuwa ni kupitia pembeni, kwa maana ma wingback wamekuwa wakihusika kwenye mabao sana. Tumeona Numa, Mohamed Hussein, lakini pia Shomari Kapombe wamehusika kwenye mabao mengi sana. Kwa upande huo unadhani mchezo utakuwaje?
Kocha wetu huwa tabiriki. Yaani anaweza ukaujua Simba wanapitia pembeni, Simba kesho akapitia kati. Sababu kocha wetu yeye atabiriki na ana taaluma ya kubadilika kila mchezo. Tumekwenda Kagera, nafikiri umeona. Kagera na msimu wa miaka mitatu kupata ushindi pale kwao ni shida. Lakini kocha wetu alivyoona ile mkanda kajua hawa nitoke nao vipi, wamekula chuma tano. Kwa hiyo kesho aona mkanda wa hawa, kesho awafuatilia sana, anajua kesho atoke vipi. Yaani kalumbiwa kocha wetu kesho kashapanga kesho nitoke vipi, wanakula chuma. Yaani watu watategemea tunawafunga. Yeah.
Bwana, Singida wao wana ahadi, wameahidiwa zawadi kama watapata alama tatu kesho, wanasema ni mechi ya kufunga mwaka. Ni kwa namna gani ninyi kama mashabiki wa Simba mnahakikisha kwamba Singida kesho hiyo zawadi inarudi kama ilivyokuwa?
Na itarudi kwa mtu ambao aliowawekea zawadi. Sababu huwezi mtu paka acheze mpira mkubwa umwekee zawadi. Kwa hiyo huyo ni kama unamchezesha ndondo. Kama unamchezesha ndondo, sababu yeye analipwa mshahara, wewe unakwendaje kumwambia ana zawadi kubwa, sijui na nini? Unamchezesha ndondo, atacheza vibaya ili kuiwaza ile zawadi. Sasa sisi hapo hapo walipopewa zawadi, tunataka zawadi tuwafunge, tunagonga pale pale, zawadi hiyo irudi kwa mwenyewe. Na huyo mwenyewe aliweka zawadi kajua kabisa kwamba zawadi atabaki nayo mwenyewe. Yaani keshajua.
Wao wametoa ahadi ila anajua anarudi.
Anajua, yani sema kaona ili ajitangaze tangaze tu. Lakini anajua kabisa kwa mziki wa Simba huu zawadi hii hawawezi kupata.
Bana, Singida wao wanasema kwamba ule uteja wa kufungwa kwenye zile mechi kubwa, wamefungwa na Azam wakafungwa na Yanga, wanasema kwamba sasa wanaufuta uteja wa kufungwa na zile timu ambazo ziko juu yao kwenye msimamo ikiwemo ninyi Simba, wanaanza kesho.
Uteja hawezi kufuta. Simba si timu kubwa. Yaani hawezi kufuta uteja kwetu. Tushakuja mara kadhaa hapa, kila siku tunafuta uteja, tunagonga. Na hivyo washazungumza sana. Afu sisi mtu akibwatabwata, yani mtu akileta mdomo mdomo si ndo tunaye. Tumekuja furu ngwamba. Yani hapa tumekuja miguu yote miwili. Huo uteja kwetu sisi Simba asahau. Kufuta uteja katika timu kubwa inayotafuta ubingwa safari hii asahau. Tucheki na mtu, sio Simba ile ilikuwa ya kuungaunga ya miaka ile. Simba hii ni moto wa kuotea mbali. Uteja hawafuti kwetu, uteja tutaendelea kwao na tutaendelea kuwafumua na zawadi hiyo watakosa.
Kwa hiyo unataka kunihakikisha kwamba wana Simba sasa watarajie kumaliza mwaka 2024 vizuri.
Tena tunamaliza vizuri na tunarudi Dar kwa shangwe kubwa na kwa sherehe kubwa na kupiga timu tatu. Unapiga na ndugu yao, unapiga Singida Yanga. Unapiga Singida na unapiga na mashabiki wao. Alafu sisi tunarudi zetu Dar na point 3.
Sasa Yanga anahusikaje? Yanga yeye kesho kutwa ana mchezo tena dhidi ya Fountain Gate.
Kwani hujui kama huyu ni ndugu yake? Hujui viongozi wa timu ya Singida ni Yanga? Hujui jezi zao zote ni Yanga Yanga tupu?
Zinafanana.
Zinafanana. Sisi tunapiga ndugu zao, tunapiga Yanga wenyewe. Yaani hapa tunapiga mechi tatu.
Wanasema usinene ukamaliza.
Simalizi maneno na naongea kwamba tunapiga na point 3 tunaondoka nazo kwenda Dar.
Bwana, kwa mfano kama ukipata nafasi ya kuwashauri mashabiki wa Simba na mashabiki wa soka walioko hapa mkoani Singida, unawaambia nini Hussein?
Waje kwa wingi, waje waangalie burudani ya mpira. Sababu Singida anacheza mpira, Simba anacheza mpira, ila sisi tunawazidi. Kwa hiyo burudani nyingi, waje waishangilie Simba yao, waje kwa wingi, kiingilio rafiki. Watashangilia point 3, dakika 90 tunarudi nyumbani.
Kocha wa Singida anasema hawaogopi ila anawaheshimu.
Lazima tuheshimu sababu Simba timu kubwa. Ukiingia kichwa kichwa utakula nyingi. Na ndio maana kama uliona hata ile mechi ya pale kwa nani ya JKT walituheshimu. Walituheshimu vibaya mno na walicheza mpira mzuri, afu baadaye Mungu si rafiki, Simba timu kubwa, tumeondoka na point 3.
Ndio ubaya ubwela.
Na huo ndio ubaya ubwela. Safari ndio ubaya ubwela. Yaani kila tunapokwenda ubaya ubwela.
Bwana, ukitembea kwenye magrupu ya WhatsApp kule watu wanasema kwamba bwana Simba wanafungika hivi, wanafungika hivi, fanyeni hivi na hivi. Umeziona zile?
Yes, zinatembea clip tumeziona, lakini mbona watufungi? Kila tunapokutana nao tunawaweka, kila wakielekezana tunawaweka. Tumeomba tena wao wanawaelekeza wa Singida. Tena wanawapoteza, yani wakiwaambia hivi kocha wetu si anabadilisha mfumo huu. Kwa hiyo wasiwapoteze. Huyu atachukua kichapo afu baadaye watalaumiwa wale watu wa kwenye mitandao. Wamwache kocha afanye kazi yake, akifungwa na Simba afungwe kihalali, akishinda ashinde kihalali, lakini kushinda hilo alipo. Alipo.
Bwana kocha amesemaje kuhusiana na Elie Mpanzu? Amesema bado hajawa fiti kumaliza dakika 90. Anasema kwamba baada ya mechi 6-7 basi mtafurahi kuona kiwango chake kile ambacho wanasimba watatamani kukiona. Lakini kitu kingine ni kwamba Kibu Dennis Prosper amerejea tena, nimemwona mazoezini leo hii. Kwa upande wako unadhani mechi itakuwaje zaidi?
Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, Kagera tulikuwa naye, kuna kitu katuonesha tena. Mechi ya kwanza kapiga mpira mkubwa sana paka Kagera walivurugwa. Mechi ya pili hapa kapiga mpira mkubwa bila yule golikipa, nafikiri Elie Mpanzu alikuwa anaondoka na mpira pale.
On target.
Target zile tatu alisave. Kwa hiyo na kuhakikishia Elie Mpanzu akishacheza mechi 4, 5, 6, hatari.
Bado.
Yaani namfananisha kama na yule winga wetu kipindi kile Imani Iloku, sababu anakuchukua wewe, anakutafuta namna hii. Anakuja yani akuogopi katikati mabeki akuogopi. Ukifanya masiala kupiga chenga, anatoa pasi, anaomba, anafunga. Kwa hiyo ndio Elie Mpanzu.
Bwana, wanasimba wanatamba sana kama hivyo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Singida Black Stars katika dimba la CCM Liti. Hivi ndivyo hali ilivyo kutokea hapa mkoani Singida nje ya uwanja wa CCM Liti. Huyo ni Hasani mzee wa Mlete Mzungu akimwaga tambo zake hapa. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupata updates mbalimbali. Asante sana bwana.
Shukrani.